Hivi unajua kuwa dunia hii ina milango ya siri, na milango hiyo ya siri haipo Marekani tu wala bara Asia tu, ipo kila mahali kwenye kila kona ya dunia. Mahala popote ambako kuna taifa, basi kuna mlango wa siri ama poto kwa lugha ya Kiingereza. Na leo hii nataka niwaoneshe poto iliyoko hapa Tanzania. Nadhani watu wengi mmewahi kusikia kuhusu Bermuda Triangle, ambako ndege zinapotea, meli zinapotea bila kujulikana zimekwenda wapi, na hakuna hata mmoja mwenye ubavu wa kushuka chini kwenye kina hicho cha maji ili kugundua zinaenda wapi. Na mahali hapa pamepewa jina la bahari ya shetani ama mlango wa shetani. Lakini je, vipi endapo kwamba shetani mwenyewe ili aibe meli pamoja na ndege hahitaji makelele kama Bermuda Triangle, anahitaji utulivu na kushambulia kama nyoka mwenye sumu kali. Ukweli ni kuwa viumbe wa kiroho huwa hawahitaji kelele za vyombo vya habari wala hawahitaji fujo za binadamu. Ukweli ni kuwa poto zilizoko hapa duniani huwa hata kujulikana kwa watu wengi huwa hazijulikani na wala ziongelewi sana, lakini zipo. Poto ni nini? Poto ni mlango wa kutuhamisha kutoka kwenye ulimwengu huu kwenda kwenye ulimwengu mwingine kupitia sekunde chache sana. Yaani kama unavyosikia kwamba mchawi anaruka kutoka kwenye kona hii ya nyumba akiwa Dar es Salaam, ghafla anatua Dodoma ndani ya sekunde kadhaa ama ndani ya muda kadhaa, kispiritual, katika ulimwengu wa roho. Na ndivyo ilivyo. Poto nazo zinatuhamisha kutoka kwenye eneo moja kutupeleka kwenye eneo lingine, kitu ambacho wanasayansi wameshindwa kutengeneza, lakini kwenye ulimwengu wa roho kipo. Poto ni njia ambazo zilitumika na watu wa zamani kuongea na miungu. Ukisikia Nabii Ezekiel kwenye Biblia alionyeshwa na Mungu bonde lililojaa mifupa mikavu, ujue alikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho aliingiaje? Through poto, kupitia poto ambayo ilikuwepo. Either ilikuwa kwenye mazingira ya kijiografia ama ilikuwa kwenye mazingira ya kiroho. Sasa ngoja nikujulishe kitu hichi. Hivi unajua ni kwa nini Mungu akielezewa sana kwenye vitabu alikuwa anakutana na watu kwenye mlima, kama ni Nabii Elia, Nabii Musa na manabii wengine walikuwa wanaenda mlimani ili kukutana na Mungu? It is because of portal. Ni kwa sababu ya poto. Na poto sio lazima iwe ni mlango fulani linaloonekana, ila ni mahali ambako ukifika roho yako itajisikia kukutana ama makutano kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Sasa watu wengi huwa wanadhani kwamba mambo haya yanawezekana kwenye vitabu tu vya kidini ama kwa wazungu ama kwenye historia za movie, lakini leo hii nina habari kwamba hapa Tanzania kuna poto, na sio moja, ni nyingi sana kwenye hii nchi ya Tanzania. Na kinachosikitisha ni kwamba ni watu wachache ambao wamegundua maeneo hayo, na huenda hii ni kwa sababu watafiti wengi tunaotegemea watoke nje ndo waje watusaidie kujua kilichoko hapa Tanzania. Ni ajabu sana pale ambako anatoka mzungu kutoka nje kuja kugundua ziwa la maji lililoko hapa Tanzania ambalo kila siku tumelitumia kwa shughuli za uvuvi na umwagiliaji. Ni ajabu sana. Lakini vipi endapo tukawa na watafiti wa hapa kwetu ambao wakawa na akili ya kwenda kuvumbua ama kugundua poto ama njia za kiroho na vitu vingine kama hivyo vilivyoko hapa Tanzania? Unadhani tutakuwa hivi tulivyo? Nadhani mimi ni miongoni mwao, kati ya hao ambao wanatafuta vitu na siri zilizojificha zilizoko hapa Tanzania. Ninachokitaka kutoka kwako ni support yako tu, kunifollow ama kusubscribe. Hii ni poto ya kwanza ambayo ninaiongelea leo, na poto hii ipo katikati ya mikoa hii miwili ninayokwenda kutajia. Ipo katikati ya Kilimanjaro na Arusha. Yaani poto hii ipo katika maeneo haya, Kilimanjaro na Arusha, na poto hizi mbili zinategemeana. Ipo kwenye milima miwili mikubwa na maarufu sana ambayo inapatikana Kilimanjaro pamoja na Arusha. Na ili uweze kunielewa, naomba nikupitishe kidogo kwenye sifa za ulimwengu. Tukiingia katika rekodi za ulimwengu, mlima mkubwa duniani ama mrefu zaidi duniani ni mlima Everest. Mlima Everest unasimama ukiwa na kimo cha mita 8848.86 ambao ni sawa na futi 29,031.7 juu ya usawa wa bahari. Na mlima huu upo katika safu ya milima ya Himalaya, hasa katika sehemu ambayo inajulikana kama Malangur Himal. Mlima huu uko kwenye mpaka kati ya nchi mbili ambao ni Nepal pamoja na China. Lakini mlima huu upo kwenye safu ya milima, maana yake haujitegemei. Ukienda kwenye search engine ya Google ama ukaenda kwa AI anayetoa maelezo kama ChatGPT, atakupa maelezo Atakupa maelezo ya kutosha endapo utasearch mlima standalone ama mlima unaojitegemea ambao ni mkubwa zaidi duniani. Ukienda kusearch mlima ambao unajitegemea na ni mkubwa zaidi duniani, yani haupo kwenye safu ya milima, utagundua ni mlima Kilimanjaro. Maana yake mlima Kilimanjaro ndio mlima mrefu zaidi duniani kwa milima ambayo inajitegemea, yani haipo juu kwenye safu ya milima mingine. Mlima Kilimanjaro unasimama ukiwa na urefu wa mita 5895 ambao ni sawa na futi 19,341 juu ya usawa wa bahari, na kilele chake kinaitwa Kibo ambacho ndicho kinachoonekana kama sehemu yenye theluji katika mlima. Na mlima huu una safu tatu. Safu ya kwanza inaitwa Kibo ambao ndo kilele cha juu ambacho ndicho kina theluji, na safu ya pili inaitwa Mawenzi ambao ni sehemu ya pili kwa urefu ambao pana miamba na milima mikali. Alafu safu ya tatu inaitwa Shira ambao ni sehemu ya chini ambako pana miti na misitu. Kwa hiyo kwa mlima ambao ni standalone, yani unajitegemea, hauhitaji support ya milima mingine, kwa urefu na ukubwa zaidi duniani ni mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kwanza nataka Watanzania na watu ambao wanaelewa Kiswahili waweze kufahamu swala hili kwamba mlima Kilimanjaro kwa mlima ambao ni standalone ndio mlima mkubwa ama mrefu zaidi duniani, sio Afrika tu, duniani. Sasa ili tuweze kuelewa umuhimu wa mlima huu ama ili tuweze kuelewa umuhimu wa mada ya leo ambao nataka kuzungumza na wewe, inalazimu nitoke hapa nilipo nielekee maktaba. Wangapi wako tayari kuungana na mimi kuelekea maktaba ili tukachambue kwenye vitabu? Usijali, wewe ni bosi wangu, kaa nyumbani, tulia, tumia bando lako kuangalia safari yangu. Basi bwana, nikatoka kuelekea maktaba na safari ilikuwa hivi. Nilipofika maktaba nilikutana na vitabu vingi, lakini kile nilichokilenga zaidi ni kitabu cha kihistoria ambacho kitanirudisha nyuma zaidi kipindi cha uumbaji. Nikakutana na vitabu vingi ambavyo vinaelezea uumbaji. Katika vitabu nilivyovichambua nilitumia masaa 3 mpaka kupata kile nilichokitaka. Vitabu vya kisayansi vingi havikunisaidia kupata majibu ya kile nilichokitaka. Ikanilazimu kuingia kwenye vitabu vya kidini, na katika vitabu vya kidini vingi vilikuwa vinazungumzia uumbaji, lakini kile nilichokitamani zaidi ni kimoja tu, au jibu lile nililolitaka zaidi nilipata kwenye kitabu kimoja. Na ili tuelewe zaidi kile kilichonileta huku maktaba, ni lazima tuangalie kitabu cha dini ambayo ni ya zamani zaidi kuliko dini zote hapa duniani. Na ninaposema dini ya zamani zaidi kuliko dini zote hapa duniani, naomba tuelewe kipimo cha dini ama umri wa dini. Huwa dini inapimwa kulingana na kitabu na maelezo yake yaliyoko kwenye kitabu chake husika, pamoja na udhihirisho wake ama ufunuo wake hadharani. Kwa mfano, dini ya Ukristo inahesabika baada ya Yesu Kristo mwenyewe kupaa ama kuondoka. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo kuondoka ndipo mwanzo wa kuhesabika kwa dini ya Ukristo, ambao ukipiga muda alioondoka mpaka leo ni kama miaka 2000 na pointi zake. Kwa hiyo Ukristo kwa maana ya kibiblia upo kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa, lakini kwa maana ya kihistoria Ukristo ni baada ya Yesu kuondoka. Kwa hiyo kwenye vipimo vya dini ya Ukristo tutasema ina miaka 2000. Kadhalika na dini ya Uislamu ina kalenda yake na namna ya kuhesabu, kadhalika na dini ya Uhindu na dini nyingine zilizoko hapa duniani. Tukienda katika historia na vipimo vya dini, dini ya pekee ambayo ni ya zamani zaidi ni dini ya Uhindu, ikiwa inasimama na miaka 5000 kabla ya Kristo. Na kipindi hicho ilijulikana na kutambulika kama dini, yani sio kama vuguvugu fulani, ila ilianza kutambulika kama dini na ibada zilikuwa zinaendeshwa rasmi. Tukienda kwenye dini zilizoleta Torati na sheria, ikiwa kama dini ya Uyahudi inasimama rasmi kipindi cha miaka 1500 kabla ya Kristo, ambao ukija ukichambua msingi wake ulianzia kwa Abraham, ambayo inadaiwa ni miaka 2000 kabla ya Kristo. Kwa hiyo bado ukija ukilinganisha na ile miaka 5000 utakuja kugundua kwamba hata Uyahudi imekuta dini ya Uhindu. Hivyo ikanilazimu kufungua vitabu vya Uhindu ili tupate majibu tunayoyahitaji. Na katika vitabu vya Kihindu navyo vimegawanyika kama ilivyo vitabu vya dini nyingine. Kuna kitabu kinachoitwa Veda ambacho ni maandiko ya kale zaidi ya Uhindu ambayo yanajumuisha mafundisho ya kidini, mashairi, nyimbo na maneno ya hekima. Na ndani ya hii Veda Kuna kitu kinachoitwa Rigveda ambao ni nyimbo za kuabudu za kusifia miungu. Alafu kuna kitu kinachoitwa Yajurveda ambao ni maagizo ya kiibada na kuongoza watu kufanya ibada. Alafu kuna kitu kinachoitwa Samaveda ambao ni nyimbo za mahusiano ya kiroho, ni kama chanting fulani hivi. Alafu kuna kitu kinachoitwa Atharvaveda ambao ni hekima ya kila siku na uchawi ama nguvu za kiroho. Lakini kwa sababu ninataka historia, nitaanzia kwenye hii main ambayo inaelezea mafundisho ya kidini na historia ya kwanza zaidi. Katika dini ya Uhindu, tukianza kuchimba sasa kwenye historia, itatufaa kuanzia kwenye uumbaji. Na tukianzia kwenye uumbaji, tunakutana na karakta ambaye anaitwa Brahma. Katika dini ya Uhindu, Brahma anaaminika kama Mungu muumbaji ama muumbaji wa ulimwengu, ambaye naye ana utatu wake, ambao katika utatu huo kuna mmoja anaitwa Vishnu ambaye huyu ni mlinzi wa ulimwengu, alafu kuna Shiva ambaye huyu ni mharibifu wa ulimwengu, yani kazi yake yeye ni kuharibu. Hapo mbele utanielewa kwa nini anaharibu. Kabla Brahma hajaanza kazi yake ya kuumba, unaambiwa ulimwengu ulikuwa na maji yasiyo na mwisho na ulimwengu mzima ulikuwa na utulivu usio na mwisho, yani ni kama emptiness, yani kama utupu fulani. Ghafla Brahma akatokea katika lotus ambao ni chanzo cha uhai ama chanzo cha maisha, na hapo Brahma akaanza kuumba ulimwengu. Akaanza na anga na sayari, akaja maji na ardhi, akaja akaumba viumbe vyote vilivyoko, binadamu pamoja na wanyama. Unaambiwa huyu Brahma alitumia maneno matakatifu ambaye alijulikana kama Vedic mantras na nguvu ya mawazo alionao ambayo yanajulikana kama Tapashastra, na yote haya alitumia kuunda ulimwengu. Kwa hiyo kwa mujibu wa dini ya Uhindu, dunia iliumbwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni maneno matakatifu ya Mungu muumbaji ambayo ni Vedic mantras, na kitu cha pili ni nguvu ya mawazo ya muumbaji, yani Tapashastra. Sasa katika uchambuzi ninaofanya, tafadhali sikiliza kwa makini sana, alafu linganisha na yale ambayo umejifunza kwenye dini yako na kwenye vitabu vingine vya kihistoria, alafu uangalie kuna uhusiano unaofanana. Tuendelee. Kwa mujibu wa imani ya Uhindu, Brahma haumbi mara moja, yani hajaumba tu ulimwengu alafu akauacha, ila ulimwengu utapitia kwenye phase tatu, utapitia kwenye malango matatu ama kwenye vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha kuumbwa. Kipindi cha pili ni kipindi cha kulindwa, na kipindi cha tatu ni kipindi cha kuharibiwa. Kwa hiyo kipindi cha kwanza ni kipindi cha Brahma kuumba ulimwengu. Kipindi cha pili ni kipindi cha Vishnu ambaye huyu anaulinda ulimwengu, ambao ni sawa na sasa. Alafu kipindi cha tatu ni kipindi cha Shiva ambaye huyu ndiye anayeharibu ulimwengu. Alafu mzunguko utaanza tena. Yaani nikikutafsiria kwa mujibu wa Kiswahili ama kwa mujibu wa dini nyingi tunazozifahamu kama Ukristo, Uislamu na kadhalika, maana yake ulimwengu unapitia fesi ya kuumbwa ambayo ilikuwa mwanzo, alafu inakuja fesi ya kulindwa ambayo ni sasa, alafu inakuja fesi ya kuharibiwa ambayo ni kiama, ambacho kiama hichi kinajulikana sana na dini nyingi. Kwa hiyo vipindi hivi vinaitwa Srishti, yani kuumbwa, Sthiti, yani kutunzwa, alafu Pralaya, yani kuondolewa. Hivi ndio vipindi ambavyo vimewekwa na Brahma, yani muumbaji, kwa ajili ya kuongoza mfumo wa ulimwengu. Lakini vile vile muumbaji alivyoumba aligawa kipindi cha uhai wa mwanadamu katika makundi kadhaa, na makundi hayo ni kama yafuatavyo. Kipindi cha kwanza ni kipindi kinachojulikana kama Satya Yuga, ama muda mwingine kinaitwa Krita Yuga. Kipindi hichi ni kipindi cha hekima na uadilifu, ambao unaambiwa hapa duniani palikuwa na maisha mazuri sana. Watu walikuwa hawajui hata dhambi ni nini. Watu walikuwa na portals ama njia za kiroho za kukutana na Mungu ama na miungu na malaika na viumbe wa kiroho. Hapa unaambiwa dunia ilikuwa kwenye maadili mazuri sana. Lakini kipindi cha pili kinajulikana kama kipindi cha Treta Yuga. Unaambiwa hapa maadili yakaanza kupungua kidogo kidogo, na dini ambazo unaziona ni nyingi leo hizi zinazogawanya watu unaambiwa zilianzia kwenye kipindi hichi. Alafu kipindi cha tatu ni kipindi cha Dvapara Yuga, ambacho hapa unaambiwa maadili yalipungua sana na dunia ilikuwa kwenye hali mbaya. Alafu kipindi cha nne ni kipindi cha Kali Yuga. Hichi ni kipindi cha maovu na kupungua kwa maadili. Unaambiwa hapa ni dhambi ndio inatawala, maasi yanatawala. Unaambiwa hapa ni jino kwa jino, ambacho inadaiwa kipindi cha Kali Yuga ndio kipindi chetu hichi tunachokiishi sasa, kipindi hichi cha robot na simu za mikopo. Kwa hiyo baada ya kipindi hichi patakuja kipindi cha kuharibiwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inamaanisha baada ya sisi ni kiama kinakuja hapa mbele, yani sio maisha mengine. Lakini nisizame sana ndani, maana hata kwenye kitabu cha Kikristo cha Biblia kimeelezea makanisa saba.
Kitabu cha Kikristo kimegawa kwenye verse 7 7. Kwa hiyo lile kanisa la saba ndo linaashiria mwisho unaokuja mbele. Nisizame sana kwenye maeneo hayo, naomba nirudi kwenye pointi ya uumbaji ili tuitafute poto iliyoko kwenye mlima Kilimanjaro. Sasa unaambiwa huyu Brahma siku moja kwake, kwetu sisi wanadamu kwenye ulimwengu huu ama kwenye dimension hii ni sawa sana miaka bilioni 4.32. Kwa hiyo ikitokea umetoka hapa kwenda kwenye ulimwengu wa Brahma, yani tuseme labda tuite labda mbinguni, ukiwa kule ina maana huku duniani siku moja ikikatika kule, ina maana huku duniani itakuwa imepita miaka bilioni na bilioni, na huenda ukirudi hautakumbukwa wala hautawahi kujulikana, maana kwenye miaka bilioni ni kipindi kirefu sana kimepita. Sasa wakati nikiendelea kusoma, wakati nikiendelea kuchambua katika kitabu hichi, nikapitia eneo fulani ambalo linajulikana kama Vishnu Purana, ambako hapa panaelezea baada ya kuumbwa kwa ulimwengu wa kimwili na anga, Brahma alitaka kuweka kitu cha katikati ili ulimwengu uunganike. Kwa hiyo katika kuumba milima, mito, bahari, akaona atengeneze center ama eneo ambalo litakuwa la katikati. Katika eneo hili la katikati alichokifanya, aliweka mlima ambao mlima huo unajulikana kama Axis Mundi ama kitovu cha ulimwengu. Unaambiwa mlima huu ndio ulikuwa kitovu cha sayari, ulikuwa ni mlima wa kudumu ambao ulikuwa uko kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Naomba nisikilize kwa makini. Ulikuwa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ambao unashikilia sayari, unashikilia mabara, unashikilia viumbe vya ulimwengu huu. Unaambiwa mlima huu ulikuwa ni mahala pa miungu kutembea. Unaambiwa malaika walikuwa wanaonekana hapo. Palikuwa ni kitovu cha mbingu. Unaambiwa mlima huu ulikuwa umeshikilia baadhi ya sehemu ya mbingu. Unaambiwa sehemu za chini za mlima huu ama kwenye base, unaambiwa palikuwa na wanyama na binadamu walikuwa wanaishi. Unaambiwa palikuwa ni mahala pa kuvutia, wanyama wa kila aina walikuwepo. Sikiliza sifa hizi kwa makini. Unaambiwa mlima huu ulikuwa unaweka mpangilio wa dunia, kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwa mpangilio wa usawa. Na unaambiwa mlima huu ulizungukwa na mabara manne ambayo yalijulikana kama locus, na kila bara moja liliashiria kipengele kimoja tofauti cha ulimwengu, na habari za ulimwengu zilikuwa ziko kwenye kila eneo ama kila upande wa mlima huu, kuanzia upande wa kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Unaambiwa mbingu na sayari ziko juu ya kilele cha mlima huu. Brahma aliweka mlima huu kama alama ya usawa na kitovu cha miundo ya ulimwengu. Maana yake ukitaka kujua uumbaji umeundwaje, usimame kwenye kilele hichi. Unaambiwa mlima huu ni katikati ya nafasi zote ya vipindi vile vinne nilivyokutajia ama yugas. Unaambiwa mlima huu ulikuwa ni lango ambalo miungu ilipenda kukaa, malaika walipenda kukaa na viumbe walipenda kukaa kwenye eneo hilo, na chini binadamu wa kawaida walikuwa wanakaa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mlango wa mbinguni, mlango wa kwenda kwenye dimension ama kwenye ulimwengu mwingine ulikuwa unapatikana kwenye mlima huu. Na mlima huu unaambiwa ulitoa mito minne. Kila mto mmoja ulikuwa ni ishara fulani katika ulimwengu usioonekana. Na haya yafuatayo hapa ni majina ya mito hii ambayo ilitoka katika mlima huu. Kulingana na Puranas, kutoka kwenye kilele cha mlima huu mito minne mikubwa ilitiririka kwenda katika nchi. Unaambiwa ilikuwa inatoa maji ya baraka, maisha na utunzaji wa mazingira. Kila mto ulikuwa una ishara ya kiroho, yaani kila mto ulikuwa na nguvu za kiroho. Na mito hii ilipewa majina haya. Mto wa kwanza uliitwa Ganga kwa lugha ya Kihindi. Unaambiwa huu ni mto mtakatifu zaidi kwa Wahindu na unawakilisha ufafanuzi na usafi wa kiroho, wakipeleka baraka kwa viumbe mbalimbali. Wa pili uliitwa Yamuna, ambao huu uliashiria upendo na wema. Wa tatu uliitwa Sarasvati, ambao huu uliashiria hekima na maarifa. Wa nne uliitwa Indus ama Sindhu, ambao huu uliwakilisha uwezo, nguvu na mabadiliko. Kwa hiyo kwa kifupi, mlima huu ni kitovu cha ulimwengu, na mito hii ilikuwa kama ishara ya baraka zinazotoka kwenye mto huo na kuenea katika nchi, ambayo nchi kwa muktadha wa kidini inaitwa dunia. Sasa kitu ambacho kilikuja kunishangaza na kunishtua ni jina la mlima huu. Mlima huu uliitwaje? Sio kwa tafsiri ya Kiingereza ama kwa tafsiri ya Kiswahili, bali kwa lugha halisi iliyotumika kipindi hicho. Je, mlima huu uliitwa jina gani? Jina hili ndilo lilonishangaza na kuja kugundua kwamba pale kuna mlango wa siri. Kabla sijakutajia jina hili, ilinilazimu kufungua kitabu kutoka kwenye dini nyingine, Na dini hii ilikuwa ni dini ya Buddha. Kumbuka Uhindu na Ubuddha una tofauti kubwa sana, kubwa tu. Katika dini hii ya Buddha, mlima huu nao ulipewa jina sawa sawa na jina lililopewa kwenye imani ya Uhindu. Na kwa mujibu wa kitabu hichi cha Kibuddha, kinaelezea kwamba mlima huu ulikuwa ni mlango wa miungu ama mlango wa miungu kukutana na wanadamu. Sasa tunarudi hapa, jina la mlima huu uliitwaje? Uko tayari kufahamu? Mlima huu uliitwa Mlima Meru. Ndiyo, umesikia vizuri. Mlima huu kwa lugha yao uliitwa Mlima Meru. Na kabla hujapanic sana, kwenye simu yako kuna ChatGPT, kuna Google, unaweza ukaenda ukasearch Mlima Meru. Mlima huu ulijulikana kwa majina mengine ya ziada kama Mlima Simeru au Mount Simeru, lakini jina halisi la mlima huu uliitwa Mlima Meru. Kwanza, jambo la kwanza ninalotaka ufahamu ni kuwa sifa ambazo zimetajwa kwa mlima huu Meru, je, zinaweza zikafanana na sifa za mlima ambao ni halisi upo leo hii hapa Tanzania? Tukipata mlima ambao utafanana kwa sifa zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, maana yake mlima huu utakuwa ndio halisi uliokuwa lango la miungu hapo zamani. Sasa kabla sijakuchambulia vitu vingi, naomba nikutoe kwenye mlima Kilimanjaro nikutembeze kilomita 70 kuelekea upande wa magharibi kupitia mji wa Arusha. Na umbali huu ni kwa umbali wa usawa, yani mstari wa moja kwa moja. Na hapo tunakutana na mlima wa siku za leo ambao unaitwa Mlima Meru. Mlima Meru ulioko hapa Tanzania, kwanza ni mlima wa volkano ulio katika hifadhi ya taifa ya Arusha, na ni mlima wa pili kwa urefu nchini Tanzania ukiwa na urefu wa mita 4566. Na huu ni mlima maarufu sana ambao ni kama mlango kwa wapandaji, yani unaambiwa ama inashauriwa kwa wapandaji wanaotaka kujiandaa kabla ya kupanda mlima Kilimanjaro, basi mlima huu ni maarufu sana kwao. Naomba kwa haraka haraka sasa tutupie macho mito minne ambayo inapatikana kutoka kwenye mlima Meru ulioko hapa Tanzania. Na nimekuahidi kwamba nitakupitisha kwenye sifa baadhi ya mlima Meru uliotajwa kwenye dini ya kwanza kwamba ndo lango la miungu, alafu tutalinganisha na mlima huu ulioko hapa Tanzania kwamba je, unafanana? Na kila sifa nitakayoitaja naomba ufananishe na yale maelezo niliyokupa pale nyuma ama pale mwanzo. Mto wa kwanza ambao unapatikana hapo mlima Meru ni mto Pangani. Huu ni mto mkubwa sana ambao unatiririka kaskazini mashariki mwa mlima Meru. Huu unaelekea bahari ya Hindi ukipeleka maji kwenye mabonde ya Kilimanjaro na Arusha. Mto wa pili ni mto Usa ambao unajulikana kama Usa River ama kwa jina lingine wanaita Umba. Huu ni mto ambao unatiririka kuelekea magharibi ya mlima. Mto wa tatu ni mto Sanya. Mto huu ni mto muhimu sana ambao unatiririka kusini mashariki na magharibi ya mlima. Mto wa nne ni mto Kikafu ambao unatiririka kutoka kilele cha mlima hadi kwenye mabonde ya chini. Na kama hiyo haijatosha, ukiangalia upande wa mashariki usawa chini chini kidogo utakutana na bara la Australia. Alafu ukiangalia upande wa kusini utaona bara la Antarctica. Alafu ukiangalia upande wa kaskazini utaona Ulaya na Asia. Alafu ukiangalia upande wa magharibi utaona bara la Amerika ya Kusini. Maana yake mlima huu kwenye kila pande kuna bara, hata kama limepishana nchi kadhaa tu, lakini lipo kwenye maeneo hayo. Lakini sifa nyingine, unaambiwa mlima Meru ule uliotajwa kwenye kitabu hichi cha Uhindu unaambiwa ni mlima mrefu zaidi duniani. Sasa naomba nikuchambulie hivi. Unajua kuona maono mpaka kuandika kitabu cha kidini, mara nyingine panaweza pakawa na changamoto kidogo kulingana na interpretation ama utafsiri sahihi wa maono. Kwa mfano, mtu anaweza akaona nyumba kwenye ulimwengu wa roho ama kwenye ndoto, lakini kuja kutafsiri kwenye ulimwengu wa mwili panaweza pakawa na maana nyingi ama tafasiri nyingi. Kwa mfano, inaweza ikaashiria familia, inaweza ikaashiria ndoa, inaweza ikaashiria mahali ulipotoka, Inaweza ikaashiria mahali unapoishi kwa sasa, ama inaweza ikaashiria mahala unapofanya sala. Kwa hiyo nyumba kwenye ulimwengu wa kiroho unaweza kuwa na maana nyingi. Kadhalika na wale ambao wanaona maono wanaweza wakanielewa ninachokiongea. Pia wanaweza wakanielewa kwamba kuandika maono ni ngumu sana ukifananisha na kuelezea maono. Kwenye kuandika maono kunaweza kuwa na mistake nyingi sana. So yule ambaye aliona maono kwa kipindi hicho akaandika kitabu hichi, huenda aliona mlima wa Kilimanjaro kwa ukubwa, alafu akaona sifa za Meru. Na ukiangalia kutoka mlima Kilimanjaro mpaka mlima Meru ni kama kilomita 70 tu kwa mstari wa moja kwa moja. Yaani bila mambo mengi, bila barabara, bila njia za kawaida hizi za chini. Ni kilomita 70 tu. Kwa hiyo ni karibu sana. Ingekuwa kwa gari ungeweza kugharimu kama lisali moja na nusu mpaka masaa mawili, inategemea na gari, mwendo na hali ya barabara. Kwa hiyo kwa kigezo ama kwa sifa hiyo, pia mlima huu umepata sifa hiyo. Sifa nyingine ambayo imetajwa ni sifa ya kuwa chanzo cha maisha. Kwenye mlima Meru kuna chini kuna hifadhi ya Arusha National Park. Kuna hifadhi ambako hapo panapatikana wanyama na jamii nyingi sana za viumbe ikiwepo binadamu. Wamasai wanapatikana kule, Wameru wanapatikana kule. Kwa hiyo eneo hilo pia ni chanzo cha maisha, ni chanzo cha watu kuwepo, kama sifa ya mlima ule uliotajwa kwenye kitabu cha Uhindu cha Veda kinachoelezea mlima ambao ni lango la Mungu kukutana na watu. Unajua kitu ambacho unatakiwa ukielewa ni kwamba watu wa rangi nyeupe ama wazungu wamegundua kwamba hawawezi kumhamisha Mwafrika ama Mtanzania kutoka Tanzania. Hivyo wanachokifanya, wanahamisha fikra za Mtanzania zitoke Tanzania. Kwa hiyo utaangalia utaona ni mbuga za wanyama tu na sehemu ya watu kuishi ni Wamasai, imeisha hiyo. Kwamba wewe kwenda ustahili wanastahili kwenda watalii, imeisha hiyo. Kwa hiyo hayo ndiyo yatabaki kuwa mawazo yako, na ukiwaza kupambana utawaza kuvuka boda kwenda South Africa, utawaza kuvuka boda kwenda Amerika, kwenda kwenye nchi nyingine, kukimbia kwenye eneo lako, huku ukiwa na akili kwamba kule unakokimbilia ndio utapata maisha zaidi ama utafanikiwa kwa haraka zaidi. Naomba nikukumbushe tu kuwa unaweza ukapata ugali wa kukuendesha mpaka kufa, lakini ukapoteza historia ambayo itadumu kwenye vizazi vinavyokufuatia. Hivyo inafaa ifike mahala fulani tuamke. Mlima Meru tunauona kama mlima wa kawaida, lakini mlima Meru umetajwa kwenye vitabu vya dini za zamani zaidi hapa duniani kwamba ni mlima ambao ulikuwa ni lango la Mungu kukutana na watu. Ukienda huko India hakuna mlima ambao unaitwa Meru ambao upo active, yani una sifa na vigezo kama mlima huu ambao upo hapa kwetu. Kwa hiyo mlima ule ambao ulitajwa hapo zamani na mpaka leo hii upo. Inawezaje zamani uwe wa ajabu na sasa hivi uwe wa kawaida? Lakini kinachonishangaza zaidi, jina hili Meru ama mlima Meru linamaanisha mlima wa thamani sana, mlima mkubwa sana, kutoka katika jamii ya watu walioishi kipindi hicho. Wazungu walipokuja hawakubadilisha hili jina. Kama utapewa story nyingine huko mtaani kwamba wazungu walibadilisha hili jina, jua ni matatizo tu ambayo yanaweza kupatikana kwenye oral tradition ama kwenye masimulizi ya wazee ama ni stories za jaba tu za mtaani, lakini unaambiwa wazungu hawakuweza kubadilisha jina la mlima Meru. Kwa hiyo wale wazee wa zamani wakapaita mlima wa thamani sana. Na kama wamepaita mlima wa thamani, ukumbuke wazee wa zamani walitoa majina kulingana na kila walichokiona ama kile walichokishuhudia. Walishuhudia nini kwenye huu mlima mpaka wakapaita pa thamani, wakapaita pakubwa? Waliona nini? Ina maana kuna kitu ambacho walikiona ambacho wengine tulikuwa tukioni. Na ukirudi kwenye historia za kidini unaambiwa pale palitumika kuomba mvua, kushusha mvua, pale palitumika na kuna mungu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ngai, ambao kwa Wamasai wanaweza wakamuita kwa namna yao, Wachaga wakamuita kwa namna yao, lakini alikuwa anaitwa Ngai ambao anajulikana kama mungu mkuu, ambaye unaambiwa alikuwa anakutana na watu pale. Sasa ni nani aliyeifuta historia? Ni nani aliyeipoteza historia? Ni nani ambaye hajatueleza historia kama ilivyo, kwamba mlima Meru sio mbuga tu ya wanyama ama eneo la utafiti tu, bali ni mlango wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho? Ni nani aliyetupotezea hii mpaka hapa? Hivi wewe ulitegemea kwamba mlima Meru ulioko hapa unaweza ukapatikana jina lake likapatikana kwenye kitabu cha Uhindu ama cha dini ya zamani zaidi duniani? Uliwahi kuwaza kitu kama hicho? Na katika dini nyingi zinaamini kwamba kilicho cha Mungu huwa hakibadilishwi. Sijui kama tunaelewana, yaani hata wazungu waje hawana uwezo wa kubadilisha jina, kulipa kwa nafasi wanaojua wao.
Na kadhalika. Mlima huu haujabadilishwa. Sasa je, nikikwambia mlima ule ni poto ama ni lango la kuingia kwenye ulimwengu wa roho? Tatizo ni kuwa tunasikiliza sana mashushushu na waandishi wa kizungu ambao wanatupa sifa za Bermuda Triangle, wanatupa sifa za Hoia Baciu, na sehemu kama hizo ambazo zinatisha, sijui Le Zona de la Sensio, sijui Zone of Silence, sijui Area 51 na maeneo kama hayo. Hapa kwetu kuna mahala ambako panafaa kutrend kwenye historia zaidi kuliko kawaida, kuliko hata yale tunayofuatilia. Hivyo nafikiri shetani ni mjinga kwamba pale anapovuta ndege sijui na meli apaweke pa trend kiasi hicho? Kama ni shetani kweli, tabia moja ya shetani ninayoifahamu mimi ni hii kwamba yeye ni serpent, yeye ni nyoka. Nyoka mara nyingi huwezi ukamuona kwa kawaida kawaida. Kwa mfano umeweka miguu yako, atakapokugonga ndo utajua palikuwa na nyoka. Sijui kama tunaelewana. Maana yake atapiga kwa ukimya, sio kwa makelele yale yanayojulikana. Kila mtu leo hii anajua kuhusu Bermuda Triangle. Kila mtu leo hii anajua kuhusu Mount Sinai na maeneo mengine kama hayo. Lakini vipi endapo Mungu aliwahi kukutana na watu kwenye milima tofauti na ile tunayojua, ule Sinai ulioko kule tunakosoma kwenye Bible na sehemu nyingine? Ukija kwenye Biblia, kitabu cha Wakristo kinaelezea kwamba mbingu ingegeuka kuwa ukurasa ama karatasi, isingetosha kuandika matendo ya Mungu. Maana yake historia tunaisoma imebezi kwenye eneo la Israel ama kwenye eneo la Uarabuni. Vipi endapo Mungu alikuwa anakutana na watu kwenye maeneo tofauti na hayo? Unataka uniambia kwenye dunia ya zamani Mungu alikuwa yuko kwenye eneo lile tu? Mungu alikuwa yuko kila mahali. Na kama Mungu alikuwa yuko kila mahali, huku alikutana na sisi kwa njia gani? Ni kina nani walitumiwa kuandika zile historia? Ni kina nani walitumiwa kuyabadilisha yale maono kuja kwenye uhalisia? Kile ambacho walikiona walikishuhudia kama manabii wengine wa huko kwa wazungu. Ina maana Mungu hakuongea? Hapana bana, alizungumza. Lakini hapakuwa na watu wa kupass ile historia kutoka kizazi mpaka kizazi. Na utumwa ulipokuja ndo kabisa ukaondosha ile historia. Sio utumwa tu wa kubeba pembe za ndovu, bali hata utumwa wa kiteknolojia, utumwa wa kudhani kwamba mambo ya kwetu yamepitwa na wakati na hayana maana. Na ukiambiwa kwamba Mungu alishuka Afrika, mara nyingi wengi wanadhani na kuwaza mizimu. Wanadhani na kuwaza matambiko, uganga, sijui na vitu kama hivyo. Lakini mimi nina habari kwa ajili yako. Mungu yule halisi muumbaji ana uwezo wa kushuka na kuongea na watu, na alishuka na akaongea na watu kwa njia tofauti kabisa na mizimu na uganga na vitu kama hivyo. Palikuwa na manabii kipindi hicho kwenye zama zetu, hata kama walitumia miti, miti si sehemu ya uumbaji. Kwa hiyo Mungu alikuwa na njia nyingi sana za kukutana na watu wake. Na mlima huu, mlima Meru ama mlima Kilimanjaro, aliutumia kama lango la kukutana na watu. Ndiyo, aliutumia kama lango la kukutana na watu. Mimi nimepewa upeo wa kugundua portals ama njia za kiroho ambazo zipo hapa Tanzania. Sio watu wote wanaweza wakanielewa na sio watu wote ambao wanaweza wakajua kile kinachoendelea. Lakini hichi ninachokuambia ndicho ya kwamba hapa Tanzania kuna portals, kuna njia za kiroho ambazo Mungu alizitumia na wazee wetu walizitumia kushusha moto zaidi sana, ambazo huwa hazijulikani. Zipo kwenye kila kona ya eneo. Ukiona nchi ina madini, ina mbuga za wanyama, ina watu wakarimu, ina kila kitu, kwa nini Mungu asiweke milango yake hapo? Kwa nini Mungu asiweke eneo la yeye kukutana na watu hapo? Kwa nini Mungu asigeuze nchi kuwa bustani ya watu? Kwa nini Mungu asigeuze nchi kuwa bustani ya Mungu? Ni kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho sisi ni kina nani? Tanzania. Tanzania inajulikana kwa jina gani la nickname? Inajulikana kama Bongo. Bongo nini? Bongo ni brain. Kwa hiyo jina nickname ya Tanzania ni Brain of Africa. Na kwenye brain mnafahamu kwamba ndo kwenye ulimwengu wa roho ama kwenye mapambano ya kiroho yanapofanyikia. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho Tanzania ni zaidi ya vile tunavyodhani. Kuna malango zaidi ya vile tunavyodhani. Kwenye video nyingine nitajaribu kuchambua malango yaliyoko Pemba, yaliyoko Unguja, yaliyoko pale Feri, yaliyoko Ziwa Tanganyika na kila maeneo. Alafu nitajaribu kuyaonesha yakiwa yanatajwa kwenye vitabu vya kidini, dini za zamani ambazo hazijatoka hapa Tanzania.
Kwa ule upeo wa kuamini kwamba vitabu vyote vilivyokuja na meli ni njia za kututeka akili, nao una tatizo, una hitilafu eneo fulani. Sio vitabu vyote ama elimu zote zilizotoka kwa hao watu weupe basi zinaweza zikawa wrong. Nao pia kulikuwa na manabii kule, kama huku kwetu palivyokuwa na manabii. Wale manabii wa kwao kuna maono waliyaona, na sisi manabii wa kwetu kuna maono waliyaona. Kuna njia manabii wa kwetu walitumia kutafsiri, na kuna njia manabii wa kwao walitumia kutafsiri. Kuna njia manabii wa kwetu walitumia kuponya watu, na kuna njia manabii wa kwao walitumia kuponya watu. Kuna kina Tobiti walitumia samaki kuponya mtu, na kuna wazee wa huko walitumia mizizi na baadhi ya vitu kama hivyo kuponya watu vile vile. Hapa siongelei ibada ya mizimu, naongelea pure knowledge from heaven. Kuna uhodari ambao Mungu aliwapa watu huku kama Samson wa kule Israel. Sasa labda nimalize mada hii sehemu ya kwanza kwa kusema hivi. Historia ya dunia nzima hamna kitabu kimoja ambacho kinaielezea. Hamna kitabu kimoja ambacho kinaielezea, kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu ambavyo vinalenga pointi ya kuja kwa mkombozi. Kwa hiyo pointi kubwa ambayo inaongelewa pale ni kuja kwa mkombozi, kuja kukomboa dunia, kuwatoa watu kwenye dhambi zao. Kadhalika Qurani kuna pointi ambayo inalenga ikielezea mitume ambao wanakuja kuongoza hii dunia. Kadhalika Uhindu na dini nyingine, hamna kitabu rasmi. Kwa hiyo wale wazee wetu wa kwanza, kuna baadhi ya vitabu vingi ambavyo vimegawanyika, ambavyo vipo kwenye maeneo tofauti tofauti, ambavyo vingine vimetoweka na kupotea, ambavyo vimebeba historia ya ulimwengu. Vingine vimechukuliwa na Wahindu, vingine vimechukuliwa na Wabuddha, vingine vimechukuliwa na watu wa Confucius, watu wa Tao, watu wa Shinto kule Japan, watu wa kila maeneo, watu wa Amerika Kusini. Wote hawa ukachukua knowledge kutoka sehemu moja baada ya nyingine, unakuja kupata ukweli na uhalisia wa dunia hii ilivyoumbwa na misingi. Na ndio maana kwenye Biblia huwezi ukaiona Tanzania, lakini ukakusanya baadhi ya vitabu unaweza ukaiona Tanzania kwa jicho la kiroho kwenye Biblia. Unaweza ukaiona Tanzania kwa ramani nyingine sana tofauti na hii ramani tulionayo. Na ukitaka kujua, Biblia imeeleza bustani ya Eden ilipo na ikatoa sifa, lakini ukija kwenye ramani hii ya kwetu ya kawaida ya kizungu ambayo tumepewa, hauwezi ukaipata hii bustani. Unaweza ukaja ukadhani kwamba labda iko Iran, iko Iraki, sijui ni Iraki. Unaweza ukadhani iko Iraki, ipo eneo fulani, lakini ukija ukiangalia unaona kuna vigezo vinapwaya. Ina maana kuna historia iliyopungua ambayo inaelezea, ikikamilika itaunganisha na kuelezea kabisa vitu hivi viko wapi, vipo kwenye ulimwengu wa mwili ama kwenye ulimwengu wa roho. Kuna baadhi ya mafuvu yanagundulika ama yanakutwa. Tunaweza tukasema kwamba ni viumbe ambao waliishi kwenye dimension ama waliishi hapa hapa, lakini ni historia gani ambayo tukichanganya na Biblia ama tukachanganya na baadhi ya vitabu vilivyoko tutapata ukweli wa kile kinachoendelea. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha watu wote kusoma, sio cha Wakristo peke yao. Naomba nieleweke sana. Vile vile Qurani sio kitabu cha Waislamu peke yao. Vile vile kitabu cha Wahindu sio cha Wahindu peke yao. Ni vitabu ambavyo vimewekwa na kutunzwa kwa ajili ya wanadamu kupata knowledge na maarifa juu ya kile kinachoendelea. Siku ukanielewa hichi ninachokiongea, utakuwa powerful prophet, utakuwa powerful man of God ever in this universe. Zaidi sana, hautapungua eneo lolote. Na kwa bahati mbaya huenda mpaka unakufa usimalize. Kama kurasa zinaweza zikawa na ukubwa wa mbingu, utamaliza leo. Lakini at least anza utafiti pamoja nami, fuatilia kwa undani, ili pale utakapoishia watoto wako wachukue kutoka pale, wapeleke kwenda kizazi kingine. Dunia inayokuja mbele yetu ije ijue ukweli ule ambao sisi hatukujua, kulingana na ufinyu wa watafiti ambao kazi yangu kutafiti Bermuda Triangle iliyoko huko nje, kusema storybook za huko nje na historia za huko nje ndo zinafanya tushindwe kujua malango ama mambo ambayo imebebwa kwenye chombo hichi kinachojulikana kama Tanzania, Brain of Africa. Kwa hiyo mpaka hapa ninaomba uoneshe support yako kwa kufanya kitu kimoja tu, kubonyeza button ya subscribe kwenye video hii, kisha follow ukurasa huu. Kwenye video zinazofuata ninaweka fact baada ya fact, kufungua lango baada ya lango, kuonesha lango baada ya lango kwenye nchi hii ya Tanzania ambao ni malango ya kiroho na yalitumikaje. Kwenye video zinazofuata huko mbele, mwisho wa siku utajua namna ya kufungua hizi portal, Namna ya kuingia kwenye hizi poto na namna ya kuzitumia hizi poto kisawa kabisa. Kisawa kabisa. Yaani tofauti na vile ulivyokuwa unadhani hapo mwanzo. Kwenda kwenye dimension nyingine. Poto nyingine ziko kwenye maji, kwenye mito na sehemu nyingi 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 kama hizo. Sasa wewe kaa hapo uambiwe milimani ni sehemu ya mizimu, mapangoni ni sehemu ya mizimu, kwenye miti ni sehemu ya mizimu, kwenye maji ni sehemu ya mizimu, sehemu ya wachawi sijui na nini na nini na nini, alafu uishie hapo. Upaone ni sehemu haramu. Kama ingekuwa haramu Mungu angepaumba. Kama shetani ameweka mawakala wake huko, na wewe kuwa wakala wa Mungu, nenda kaweke ufalme wa Mungu huko. Nenda kalete nuru huko. Mimi naitwa Windful. Napatikana kwenye mtandao wa TikTok. Nimekita mizizi pale, lakini sehemu yangu kabisa ya kujiachia namna hii ni hapa YouTube. Ni darasa huru ambalo ukitaka litakusaidia. Na kama umefika umbali huo kunisikiliza, hongera, umeanza kufunguka akili. Na natumaini huu utakuwa ni mwanzo wa wewe kujua siri nyingi ambazo zitakupitia kushoto. Na kadri unavyozijua, kuna nguvu inaumbika ndani yako. Mungu akusaidie, akupe akili na maarifa kama aliyompa Daniel kwenye nchi ya kigeni. Usisahau, tupo 1% tu. Kuna akaunti yangu nyingine ambayo inaitwa Moyo wa Dimu, ambako huko ninaongelea zaidi kwenye msingi wa kiroho na watu kujipata kwenye ulimwengu wa roho, kutafuta nguvu za kiroho na kuishi rohoni. Lakini hapa nabezi sana kwenye siri zilizo kwenye ulimwengu huu na maarifa ya kawaida. Kwa hiyo ninaongea universal. Lakini kwa msaada wa kiroho zaidi andika Moyo wa Dimu kisha subscribe. Lakini kwa maarifa ya kawaida andika Windful DG kisha ni follow. Kule TikTok kwa daily, kwa video za kila siku napatikana, andika Windful DG pale TikTok kisha ni follow. Mimi naitwa Windful. Asante.